Siku ya leo. Nashukuru kwa sababu ya kila mmoja amefika katika nyumba lako katika ibada hii. Utubariki pamoja na utunenee kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu. Uwakumbuke wale wanatutazama online pia na wao uwabariki. Lile neno nitanena liwe baraka kwetu na kwa watu wote katika jina la Yesu. Utubariki na ututie nguvu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Katika ibada hii nitanena kuhusu mizigo. Haleluya. Na mzigo ni kitu ambayo ni kizito, ama tunaweza sema namna gani? What is a burden? A burden is a something that is heavy than your strength and your ability. Hallelujah. That is the meaning of burden. Burden ama mzigo ni kitu chochote ni kizito kuliko nguvu zako na uwezo wako. Hiyo kitu ambaye unasikia ndani yako ni nzito na imekulemea, unashindwa utafanya namna gani? Haleluya! Hiyo ni mzigo mzito sana katika mabega yako. Haleluya! Kuna mizigo katika mabega na kuna mizigo ambaye watu wamebebeshwa na shetani, but all of them are burdens, na ni gumu na ni nzito kwa maisha yako because hauna power, hauna uwezo. Bwana yetu iwe sana. So unaona mambo ikikulemea, ndio mambo inalemea watu, na ukiuliza watu, kwa nini hauendagi kanisa? Kwa nini hauombi? Kwa nini haujitolei? Atakupatia sababu, na ile sababu atakupea, ukiangalia na upime, utaona na kweli hii ni kimzigo ambaye kimeweza huyu mtu, ameshindwa na kutembea. Bwana wetu sana. Ushawahi ona mtu amewekelewa mzigo kwa mabega alafu anashindwa na kutembea? Mzigo tu ya kawaida, anashindwa na kutembea mpaka mizigo ingine inaangusha watu, wanashindwa na kutembea, na mtu anasema ya kwamba hii siwezi. Kama mzigo hauwezi, unastahili kufanya namna gani? Bwana wetu ndio sana. Katika Mathayo 11, Mathayo 11 na mstari wa 28. I know unajua hili neno. Biblia inasema hivi ya kwamba Matthew 11 and verse 28 inasema, "Njooni kwangu." Amen. Wakati mmoja nilikuwa ninasoma habari ya Mungu na vile anavyofanya kazi, nikaona ya kwamba kuna mambo mawili ambaye Mungu hufanya. Amen. Number one, anasema come. Number two, anasema go. Hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya kazi. Bwana ni roho. Number one, anatuita, anatuita kwake, anatuita kwa wokovu. So mahali hapa anasema ya kwamba njooni kwangu, come unto me, hata ukiwa Biblia kuna mahali inasema katika Isaia 1 mstari wa 18 inasema ya kwamba come to me and let us reason together. So Mungu anatuita, then anasema go. Haleluya! Hiyo ndio kutumwa na Mungu, lakini siongei habari ya hiyo, naongea hapa inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. So Mungu anaita yeyote anasumbuka, badala ya kushinda ukisumbuka, badala ya kushinda ukihangaika, God is calling you. Haleluya! Kwa sababu anajua hii mambo inakusumbua, hauiwezi, anataka kukusaidia. Mwathani arogocwo. Na ndio anasema come to me, njooni kwangu.
Mwathani arogocwo. Watu wale wameenda kwa Mungu hawafai kusumbuka, na Biblia inasema na wenye kulemewa na mizigo, Mungu anajua ile mzigo imekulemea katika maisha yako. Mizigo ni kitu gumu sana, na mzigo ukilemea mtu hata kuomba hauwezi. Bwana Yesu ni sana. Hata kutembea unaweza ona ya kwamba mtu hawezi kutembea vizuri, unashindwa ni nini, lakini kumbe ni ile mizigo. Ushawahi ona mtu ambaye amefanywa deliverance, mtu ambaye amekuja kanisani hakuwa anajua ya kwamba anaweza patwa na Mungu, akamatwe na Bwana, afanyiwe ukombozi. Huyo mtu ukiongea na yeye anasemaga ya kwamba nimechoka. Mwathani arogocwo. After deliverance anasikia akiwa mwepesi. Why? Mizigo amebebeshwa na shetani. Bwana yetu iwe sana. Siku moja niliombea dada moja hapa, na ilikuwa siku ya Wednesday, vile tunafanyaga ushirika hapa Wednesday. Mwathani arogocwo. Sasa dada akaja hapa akiwa mrefu, I think ni kama mwaka moja imepita. Hata I think mzee tulikuwa naye hapa na tulikuwa na watu wengine hapa. Dada akaja akawa mrefu, akiwa mrefu akaanza kuongea pale. Nikimaliza kuhubiri tukaomba, nikaona ametokelezea hapa, tumuombee. Amen. Wakati nilienda kumuombea, kumwekelea mikono, haleluya, wacha nikwambie ile vita ilikuwa hapa. Amen. Aligaragara hapa mpaka akasema kwa sauti, kwani ni wapi huku nilikuja? Amen. Tukiwa hapa mzee, unakumbuka? Amen. Kwani ni wapi huku nilikuja? Nikamwambia uko kanisani, tukamuombea. Aliamka hapa akaanza kuangalia hivi, kwani nilikuwa wapi? Kwani nilikuwa wapi? Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Mizigo inaweza kukulemea. Alikuwa amelemewa na mzigo wa ulevi. Bwana atukuzwe. Hata wakati mwingine nilipatana na yeye, hakutaka hata kunisalimia. Aliniangalia hivi akanikumbuka, hakunisalimia. Bwana apewe sifa. Alidhani nitamuombea kwa barabara. Lakini wacha nikwambie, alilemewa na mzigo wa ulevi. Lakini Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu. Na siku ya leo mpendwa, sisi ambaye tuko hapa na wale wanatutazama, Mungu anatuita. Haleluya. Anasema wewe uko na mzigo, umelemewa na mzigo ndani yako, ndani ya moyo wako, kwa maisha yako. Anasema njoo kwangu nami nitakupumzisha. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Sema ya kwamba nami nitakupumzisha. Come unto me all you labor and heavy laden, and I will give you rest. Only God can give us a rest. Mwathani arogocwo. Lakini dunia hii ukigojea kupewa pumziko hautapata, but with God atakupatia rest in Jesus name. Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo hiyo mizigo ambayo umebeba ndani ya moyo wako mpaka moyo umefura, Mwathani arogocwo, na ni mizigo na unasikia kwamba umechoka, hata wale wanasikia wamechoka na kufanyia Bwana kazi. Wacha nikwambie, hakuna kitu kingine kinaweza fanya kuchoke, ni mizigo. Mwathani arogocwo. Mzigo ndio unafanyaga mtu aseme ya kwamba na nimechoka katika jina la Yesu. Nasikia kwamba sitaendelea. Nasikia ya kwamba sitaendelea kuomba. Why? Because there is a burden, a heavy burden katika mabega yake. Bwana yetu ni sana. Hata kushindwa kuingia kanisani, hata kwa mkesha, unasikia kwamba umechoka, si kitu kingine. Haleluya. Wakati una relax, unakaa nyumbani, umetokelezea kazi, unasemaga kwamba na leo nimechoka. Ulikuwa umechoka kwa nini? Kwa kufanya kazi. Lakini mizigo ya kiroho ikiwa katika mabega ya mwanadamu, Mwathani arogocwo, unasikia kwamba umechoka, Unasikia kwamba Bwana yetu ni sana. Nikwambia kwamba kuna wakati mmoja nilikuwa nimechoka. Amen. Nikiwa tu hapo, wacha niwapatie hii ushuhuda ndio muweze kujua ya kwamba hata wachungaji wanaweza choka, hata wachungaji wanaweza kuwa na mizigo. Bwana apewe sifa. Ikafika mahali nikaona ya kwamba nasikia ndani yangu kama kuna mizigo ambaye hii imenilemea. Bwana ni roho. Na nikaona ninatembea kwa barabara, natembea naona ya kwamba ninaenda kama mrefu. Sasa ninashindwa. Sasa watu wakiniambia, si watasema pastor ameanza kunywa. Amen. Na nilijua hivyo. Nilipotoka hapa nikaenda Kawangware. Bwana ni roho. Nilipoenda Kawangware nikashuka kwa gari na nikaanza kutembea. Niliona karibu nigongwe na gari na nikaona kama ninaona giza na nikasikia kwamba ninaenda hivi, nasikia kwamba niko mzito, nikashindwa sasa ni nini kinaendelea. Bwana yetu ndiwe sana. Lakini wacha nikwambie, nilikaa chini hivi nikaambia Mungu, Baba nisaidie vile nitafanya, kwa maana vile ninasikia ndani yako, hata hii kuhubiri naweza achana naye. Bwana ni roho. Kwa sababu ya mizigo. Wacha nikwambie, nilifanya tu hivi nikapigia Reverend simu. Reverend wangu. Nikampigia simu, nikamwambia nataka nikuone. Bwana ni roho. Nilienda kwake na nikachukua dhabihu. Amen. Nikachukua dhabihu, the tablet ambayo nilikuwa ninaipenda, nikaichukua na chaja yake. Nilikuwa ninaipenda, nikaiweka hapa kwa mfuko. Hakuna mtu anajua kile niko nayo. Nikabeba hiyo dhabihu, nikaenda kwake. Bwana atukuzwe. Tuliongea na yeye masaa 3. Nilitoka hapo na giza. Tuliongea, akaniombea, akanipaka mafuta. After that nikasikia kwamba nimekuwa free. Bwana ni roho. Burden. Haleluya. Mzigo inaweza kukuangusha. Na mzigo hii, mzigo ya kiroho nyingine hauonaki. Mwingine amebeba jamii yao, ya kwamba unaona ya kwamba hii familia inaweza anguka. Haleluya. Lakini unasikia ndani yako, unajua ya kwamba katika kila familia Mungu kuna yule mtu amechagua akomboe hiyo familia. Unasikiaga every time kuna mzigo ndani yako na ni mzigo wa jamii, na kwa sababu hauwezi, why? Hauna hata pesa ya kuwasaidia, but you have a burden of your family, ama ya ndugu yako ama ya baba yako. That burden ambayo unasikia kwamba imekulemea, ndio Mungu anasema sasa kuja kwangu unipatie hiyo mzigo, nami nitakupumzisha katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Kwa maana mizigo ingine unabeba mzigo wa familia, unaomba, unaomba, unaomba. Kuna wakati mmoja niliomba kwetu kwa familia, Bwana apewe sifa. Mimi nilikuwa ninaomba mpaka nikienda. Wakati mmoja nikaona baba yangu amekuja, ambaye saa hii hayuko, na because walikuwa wametekana na mama yangu, nilikuwa ninaomba, ninaomba. Siku moja akaja akiagoke mama. Bwana apewe sifa. Niliingia katikati yao. Alafu kutoka hapo nikaingia kwa mahindi. Mahindi ilikuwa kubwa. Niliingia kwa mahindi nikiinua mikono juu, nikaenda kulilia Bwana kwa mahindi kwa sababu ya hiyo familia yetu. Na kutoka hiyo wakati hakukuonekana hiyo kitu, na baba akarudi nyumbani. Bwana sifa. Hapo wewe una shida hapo na mambo mengi, na vile tunastahili kuomba. Bwana yetu iwe sana. Wacha nikwambie, hiyo mzigo uko naye, patia Mungu kuanzia leo. Nataka leo muyaule mirigo hiyo mwinayo, hiyo mzigo mumebeba, muiweke chini kwa Bwana. Bwana yetu apewe sifa. Anasema ya kwamba namba 2, jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba tujitie nira ya Yesu na tuende kwake na tujifunze na yeye. Kama kuna mtu angebeba mizigo duniani angekuwa Yesu, kwa sababu alikuwa anajua Judas ako hapa, ni yeye atamsaliti. Hiyo ni kimzigo. Alikuwa anajua watu hawampendi, walikuwa wanampiga.
Walikuwa wanaongea juu yake. Bwana ni roho. Lakini hakutaka hiyo mambo yote. Imagine nasoma habari ya Yesu. Tulisoma hapa wakati wa Good Friday na Easter. Tukaona ya kwamba Yesu akiwa msalabani aliwasamehe hata maadui wake. Alisema forgive them. Akiwa pale msalabani, wamempiga, wamemsulubisha, lakini Kristo akiwa pale akasema hii mzigo sitaenda naye mbinguni, nitaiacha hapa. Akasema forgive them. Alisamehe mpaka adui zake. Bwana ni roho. Lakini wewe unaweza samehe adui yako siku ya leo? Lakini Kristo anatufundisha alisamehe adui. Na alijua tu Judas. Na ndio hata Judas alipokuja kwa Yesu alimwambia, Yesu alimwambia vile unataka kufanya, fanya upesi, kwa maana Yesu alijua vile Judas anataka kufanya. Bwana yetu apewe sifa. So wacha nikwambie, tujitie nira ya Yesu na tujifunze na yeye. Kwa kuwa namba 1, mimi ni mpole. Lazima kama unataka kusaidiwa mizigo uwe mpole wa moyo. Lakini sio kuwa mpole wa mwili. Ati wewe ni mpole hivi kama watu wengine wanaendaka kwa upole katika nyumba la Bwana. Lakini kutoka hapo kwa mlango ya kanisa, mlango ya pili ni kilabu. Hiyo hakuna upole kama hiyo Kristo anaongea juu yake. Amen. Unakuwa mpole, unakuwa na kiasi, unakuwa na self control. Hata ukitendewa mabaya, you know how to control yourself. Hata wengine ni watu wa hasira, unajua control hiyo hasira yako. Bwana apewe sifa. Pana watu kukutisha hapa tu wako ni wapole. Bwana yetu ni sana. Vile wako ni wapole, vile ni wenye haki wa mwili, lakini roho hakuna. Bwana yetu ni sana. Watu wanajifanya, wacha nikwambie. Niliongea na mama moja, alinipata hapa kanisani. Tukaongea na yeye na ni mtumishi wa Bwana. Lakini mahali alikuwa akaanza kunihesabia ya kwamba hawa wakikutana wanafanyaka hivi, wanafanyaka hivi, wanafanyaka hivi. Nikamuuliza swali moja, wewe si umeokoka na si unaogopa Mungu, unafanya nini hapo? Nikajaribu nimkomboe, nimtenganishe na hao watu, lakini akasema ya kwamba atakaa hapo. Siku ya leo shida ile ako naye, Mwathani arogocwo. Lakini anataka kukaa na watu na ni wenye dhambi na ni viongozi wa makanisani na wanafanya dhambi na wanakunywa, na yeye wanampiga tu kule kwa sababu hataki kukubaliana na wao. Bwana apewe sifa. Kuna kimzigo unaweza beba ikuangushe wewe mwenyewe. Bwana atukuzwe. So uwe mpole. Namba 2, uwe mnyenyekevu. Kama unataka kupewa pumziko na Mungu, mahali ambapo utatulia, mahali ambapo hautakuwa na shida, uwe mpole na uwe mnyenyekevu. Hivyo ndivyo Kristo alikuwa. Ndio anasema tujifunze na yeye. Wanyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana apewe sifa. So ni kusema ya kwamba kama wewe si mpole, kama wewe si mnyenyekevu, utatafuta raha dunia hii, hautaipata. Na utaenda kuitafuta kwa mambo ya dunia na utaanguka. Amen. Na wengine wanaweza kupata hata kwa kaburi. Lakini ukiwa mpole, ujifunze na Yesu, ujitwike nira yake. Haleluya. Alafu mizigo yako yote uibebe hivi, umwambie Bwana, hii mizigo nimebeba miaka 5, miaka 7, miaka 20, this burden nakuletea wewe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nakuletea wewe katika jina la Yesu. Point number 1, any burden in your life can oppress you. Hallelujah. Burden in your life can oppress you, can stress you. Hallelujah. Number 3, it depress. Inakupatia ma stress. Bwana ni roho. Unaanza kulia, unaanza kusema ya kwamba mimi sijui. Bwana apewe sifa. But many oppressions ziko na watu, sio kitu kingine.
The stress ambazo tuko nazo ni mizigo tumebeba. Haleluya. Imagine unabeba kitu ambaye hauwezi. Bwana atukuzwe. Pia kwamba unaweza beba mzigo. Unaona ya kwamba kama mtu akifika wakati wa kuoa na kuolewa, tulikuwa tunafundishwa hivi wakati wetu, wakati tulikuwa tunaoa. Yaani hata mkienda kwa komiti, watu wanakuambia hivi, number one, hii mzigo ni yako. Number two, hii maono ni yako. Ni kujaribu, unajaribu kuingiza watu kwa maono. Mwathani roho. Na nema ukiangalia si maono ni yako. Si ni wewe unaoa, si ni wewe unaolewa, si ni wewe unafanya hivi. Hiyo maono ni ya nani? So ukiita watu wakusaidie, si unajaribu kuwaingiza, na wanaweza kataa. Wanaweza sema hapana. So tukawa na mizigo. Nikatengeneza pre-wedding kwetu nyumbani. Bwana atukuzwe. Na tukapanga na watu wakakutana. Siku ya wakati wetu wa kufanya harusi kulikuwa na njaa na kulikuwa na kiangazi, hakukuwa kunanyesha. Back to 09, hakukuwa kunanyesha. Nikatengeneza pre-wedding kwetu nyumbani na nikaacha wazee wamejipanga vizuri hapo na watu wa nyumbani na nini. Alafu kukakaa, wakanipigia simu, wakaniambia unahitajika ukuje nyumbani. Sasa ukiitwa na komiti inapanga pre-wedding yako, unaweza kosa kuenda. Si ukope pesa uende usikize nini, labda muujiza imefanyika. Bwana apewe sifa. Lakini nilipofika nikapata wazee wana komiti hapo wakiongea, nikaingia, wakasema, wakasema, wakaongea vile waliongea. Alafu baadaye wakaniambia hivi, wakaniambia vile tumeonelea, kwa sababu kuna kiangazi na kuna jua, vile tumeonelea ni ya kwamba hii pre-wedding haitafanyika, na komiti ikavunjika hapo. Bwana apewe sifa. Hauna kazi, umepata mke, unataka harusi ya kanisa. Bwana ni roho. Mimi niliwaambia hapo kwa imani, nikawaambia ya kwamba nimerudi Nairobi, lakini pre-wedding iko. Bwana apewe sifa. Nikawaacha hapo wafanye vile wanafanya, na nikaenda. Alafu baadaye pre-wedding ilifanyika. Bwana apewe sifa. Hata kama haikupatikana pesa, ile ilipatikana kidogo, niliwaambia watumie wakuje harusi. Lakini wacha nikwambie, mambo inakujaga katika maisha ya mtu. Lazima uwe mpole, uwe mnyenyekevu wa moyo, na Bwana atakupatia raha. Bwana apewe sifa. So hiyo mizigo, mzigo ni kuonyeshe ni hiyo kitu unaona ndani yako hauiwezi, hata ukijaribu hautaweza. That is the burden naongea juu yake. Bwana ni roho. Mpaka inakustress, unakosa usingizi. Bwana atukuzwe. Lazima upatie Mungu hiyo mzigo akusaidie. Bwana apewe sifa. Inasema hivi katika Psalms 55 and verse 22. Psalms 55 and verse 22. Inasema hivi. Wacha nisome version ingine hapa. Psalms, kitabu ya Psalms 55, ya nitasoma NIV and verse 22. Inasema hii NIV inasema hivi: cast your cares on the Lord. Mwathani arogocwo. Sijui yako ni gani? Bwana apewe sifa. New King James inasema namna gani? Verse 22. Yeah. New King James inasema hivi: cast your burden on the Lord. So that burden ambaye uko naye, anasema maandiko inasema hivi ya kwamba chukua hiyo mzigo, ipatie Mungu, cast it unto God. That burden unaona ni nzito, mpatie. Alafu anasema and he shall sustain you. Nani atakuweka?
Hallelujah. So when you cast your burden unto God, then the same God will sustain you. Mwathani arogocwo. Mungu ndiye atakuweka. Mungu ndiye atakuangalia. Anabadili anasema ya kwamba he shall never permit the righteousness to be moved. Atĩ Ngai nginya ndakareka wenyenyeke. Mwathani arogocwo. Nini tunakosaka watu wa Mungu? Ni kitu kinahitaji kwa imani na Mungu wetu. Kama Mungu anasema maneno kama haya, that cast your burden unto me, I will sustain you, I will not let you. Mwathani arogocwo. Ati utikiswe, you never be moved in Jesus name. Ya Kiswahili inasema hivi. Turudi pale kwa Kiswahili. Inasema umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hatamuacha mwenye haki aondoshwe milele. Na atakasa siku ya leo katika jina la Yesu. Hautaondoshwa katika jina la Yesu. But cast your burden unto God. Patia Mungu hiyo mizigo yako. Hiyo jambo unasikia ni nzito, pea Mungu, na anasema ya kwamba atakutegemeza, atakusustain katika jina la Yesu. Kwani ya Kikuyu inasema namna gani? Bwana apewe sifa. Si ni vizuri kusoma version zote ndio tuelewe, ndio ushike kile ninakuambia. Psalms 55 inasema hivi ya Kikuyu. Rekereria mũrigo waku na harĩ Jehova nĩwe ũrĩgũtiragĩrĩra. That is the word. Hallelujah. To be sustained nĩ gũtirĩrĩrwo ya kwamba ndũngĩgwa. Hallelujah. Kwa hivyo mizigo inaweza kukuangusha, lakini Mungu ako pale agũtirĩrĩre ndũkagwe nĩ tondũ wa mĩrigo ĩyo wĩnayo. Mwathani arogocwo. Akasema ya kwamba ndarĩ hingo angĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke. Haleluya. Ngai ndakũreka twenyenyeke nĩ tondũ wa mĩrigo ile tumebeba siku ya leo. Haleluya. Mizigo umebeba, umebebeshwa na shetani, umebebeshwa na watu wenu, umebebeshwa na marafiki. That burden ichukue leo, patia Bwana naye atakusustain, hautaanguka. Haleluya. We ndũkũgwa nĩ tondũ wa mĩrigo, we ndũgũthira nĩ tondũ wa mĩrigo. That burden patia Bwana kuanzia siku ya leo. Ndũgetigĩre gũkua mĩrigo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Usikubali. Kuna wakati nilikuwa ninabeba kanisa, Bwana apewe sifa, na kuwa na stress. Bwana ni roho. Wakati mmoja tulifanya fundraising hapa, nilikuwa nimeibeba nikabeba kanisa, watu wakakataa kukuja. Kwa hiyo fundraising hatukuwa tumefika watu 15. Haleluya. Wacha nikuambie, hiyo mizigo, hiyo mambo inaweza fanya ugonjeke. Niligonjekea hapa na nikaenda hospitali na ndio nitaenda hospitali. Bwana ni roho. Yaani unabeba. Bwana apewe sifa. Na ndio wewe nashukuru sana Pastor Winnie alituambia kwamba akitufundisha. Akatuambia kwamba pastors, haleluya, hubirieni wale watakuja kwa ibada. Na ndio mnaigua tena power wanamuiga roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Kwa sababu nyinyi Bwana aliwachagua mkuje kwa ibada. Sasa nikijiwekelea hiyo mzigo, hii mzigo ya kanisa sitaiweza, lakini nikiipatia Bwana anaiweza. Haleluya. Tondũ ndakareka mũndũ wake mũthingu agwe nĩakamũtirĩrĩra. Ndahoya Ngai amũtirĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya mũtikenyenyio nĩ ngoma, ndahoya mũtikenyenyio nĩ thũ. Haleluya. Wacha Bwana awategemeze, awasustain, awashikilie, awasimamishe. Hata kama mnasikia miguu yenu haina nguvu kwa sababu ya mizigo, let God sustain you. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na mũtikwenyenyio nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mambo ni mengi katika dunia hii. Amen. Hata ukiona watu wakitembea kwa barabara, ile mizigo wamebeba, mwingine amebeba mzigo wa mke wake, watoto wake, biashara. Haleluya. Kama watu siku hizi wamebomolewa Gikomba, wamebomolewa wapi? Masoko na vibanda zimebomolewa, watu wamejaa mizigo. Nataka niwaambie wale wananitazama, cast your burden.
Uke, you are going to arise in Jesus name. Bwana ni arogocwo tondu kwina Ngai. Patia Bwana mzigo. Amen. Hata hii mizigo ya kanisa hapa, wacheni tupatie Bwana. Amen. Wacheni tupatie Bwana. Tupatane Friday tuombe, tupatie Bwana hii mizigo. Bwana atukuzwe. Nilishinda hapa nikiwa nimebeba mzigo wa kuweka dirisha kanisani, lakini si sasa tuko na dirisha. Bwana apewe sifa. Wakati niliashiria Mungu mambo yote, sasa ndio wacha nikuambie jambo moja. Mwathani arogocwo. Ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, jitoleeni kwa Mungu, jitoleeni kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Mwenye alitengeneza hizi dirisha, nilinunuliwa moja, alafu mahali nilienda kuitengeneza, huyo akasema atatengeneza yake aitoe kwa kanisa, na sio mtu wa kanisa. Mwathani arogocwo. Lakini alijitolea. Nataka niwaonyeshe vile kujitolea ni kuzuri na ni baraka. Mwathani arogocwo. Huyo mtu tumepatana na yeye akaniambia, nimekuwa nikikutafuta. Mwathani arogocwo. Nikamuuliza kwa nini? Tulikuja hapa siku ya Friday. I think it was Friday ama ni Wednesday. Tukakuja hapa kanisani na watoto wangu. Lakini nilipofika pale akaniambia, Pastor, nimekuwa nikikutafuta. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia, wacha nikwambie, ndingĩrira. Haleluya. Nilikuwa tu nikutafuta nikuambie vile Mungu amenifanyia. Wakati nilitoa hiyo dirisha, kutoka hapo kazi inakuja day and day and day. Na akaniambia, Pastor, angalia, hii ni kazi yote. Kazi ametengeneza madirisha makubwa mingi. Mwathani roho. Na akaniambia bado ninaletewa kazi kila siku. Bwana apewe sifa. Akaniambia, Pastor, mimi wakati nilitoa hiyo dirisha ndio milango yangu ilifunguka. Araikaraga ũguo atakuruta wĩra. Lakini hii dirisha moja tu imempatia kazi mpaka anashangaa. Amen. Nikamwambia na bado utabarikiwa. Akaniambia, Pastor, wakati utakuja kutengeneza ingine, nitatengeneza ingine moja. Mwathani, ni ũrĩa mũndũ arathimĩtwo. Alafu wewe unakaa hapa hautaki kutoa hata kiti kwa nyumba la Bwana, na labda hiyo kiti. Amen. Wakati ndugu yetu Paulo, na tumuombee, Bwana apewe sifa, alijitolea hivi. Alisikia nikitangaza habari ya kununua pulpit, akaniambia, Pastor, tutaona vile tutafanya. Akajitolea. Alikuwa ameniambia historia yake na vile anajaribu mambo inakataa, vile vita ni kubwa. Nikamwambia jitolee hiyo kitu unasikia, toa kama dhabihu. Na mlisikia nikiwaombea hapa. Walipoleta hii ndio walinunua gari, ndio mambo imefunguka. Bwana apewe sifa. Wacha sasa shetani anataka kumuingilia ni mgonjwa, na tumuombee na tumsupport. Bwana apewe sifa. Amen. Tuwaombee katika jina la Yesu. Kwa maana ukitoa kitu kwa nyumba la Bwana sio kupoteza. Hata ukitoa kamkeka kama hii, Bwana ni roho. Hii ni kitu kubwa sana mbele ya Mungu. Inaweza kufungua mambo yako yote. Huyo mtu alinifurahisha, nikashangaa, nikageuria Ngai niguo wikaga Mwathani. Ndokire ngĩinaga ngĩũka haha kanitha-inĩ. Bwana, nikauliza Mungu, kwani huku unafanyaga kazi namna gani? Hata mimi nilikuwa nimeona mtu tu amejitolea. Na wakati alijitolea hivi nilikuja hapa nikaomba na nikamuombea. Bwana, bila yeye kujua. Nikamwambia Mungu akubariki. Sikuwa ninajua milango yake itafunguka hivi. Mpaka anasema ya kwamba ukitengeneza ingine hata na mimi nitatengeneza ingine. Bwana apewe sifa. Na uko hapa unaweza jitolea kitu katika nyumba la Bwana. Wacha tu ikupiganie. Ifungue milango imekwama. Bwana apewe sifa. So Mungu hatakubali utikizwe katika jina la Yesu. So wacheni tupatie Mungu mizigo. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine nakujaga hapa, naombea hii kanisa, naomba kila kitu ninataka katika hii nyumba la Bwana. Hata hiyo plot naiombea, naipatiana kwa Mungu. Sijui Mungu atapitia njia gani, lakini Bwana atatenda muujiza wake. Bwana ni roho. Lakini sasa ukijida hapo na mzigo, mpaka unasikia mifupa inauma, unasikia moyo ni mgumu, unasikia mwili wako ni mzito. Mwathani roho. Ni mizigo. Wacheni tuweke hiyo mizigo kwa Mungu. Tumwambie Bwana, sasa Mungu, tumeshindwa na kubeba hii mizigo sasa. Mungu tunaomba utusaidie katika jina la Yesu.
Bwana apewe sifa. Isaia 46 inasema hivi. Isaia 46 inasema hivi. And verse 4. Inasema and verse 4. Nafurahishwa na hii neno la Bwana. Inasema, na hata uzee wenu mimi ndiye. Imagine, wewe kila Ngai agũteithie mĩrigo. Anasema hata katika uzee wako bado atabaki akiwa Mungu. Na hata wakati wenu wa mvi nitawashukueni ona wagĩa mbuĩ. Nami nitachukua na kuokoa. Bwana wetu apewe sifa. So ni kusema ya kwamba inasema ya kwamba iko Kiingereza that God will sustain us. Ngai niwe ũgũtũmenyerera. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũgũtũtirĩrĩra. Ngai niwe ũgũtũrũĩrĩra. Bwana wetu apewe sifa. Acha nikwambie watu wa Mungu, wacheni tujipeane kwa Mungu. Wacheni tujitolee kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Wacheni tusimame na kazi ya Bwana. Wacheni tupatie Mungu mizigo. Hiyo kitu unaona hata kwa hiyo nyumba yako unaona ni kizito. Ishukue leo. Ishukue kama ni kitu unashukua hivi. Mwambie Bwana, hii ni mzigo na ni ndea wa leo Ngai. Bwana, chukua hii mzigo. Na ukipatia Mungu mzigo akusaidie, usilie tena. Bwana apewe sifa. Na usishinde hapo because ũngĩnengera mũrigo ngũteithie rĩ. Haleluya. Unipatie saa hii mzigo nikusaidie. Wewe unaweza jishughulisha tena? Si nikusaidie mzigo mpaka ufike mahali inafika. Amen. Na nyinyi mkipatia Mungu mizigo, wacheni mambo mengi, mtumikieni Bwana, mngojee Mungu awapatie raha katika nafsi zenu. Bwana apewe sifa. Awapatie rest. Haleluya. Mumelia ya kutosha, lakini Bwana anataka kuwapumzisha katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema katika Wagalatia 6, bear one another burden. Kuna mizigo ya kubebeana, kuna mizigo ya kusaidiana. Bwana ni roho. Kuna mizigo ya kusaidiana, but there is another burden unastahili kupatie Bwana. Sasa mtu akikufua, hiyo si mzigo wa kusaidiana. Bwana ni roho. But kuna kimzigo kingine unaangalia hivi, hii hapa hata nikiita watu wanisaidia haiwezekani. Na ishukua na ipatia Mungu. Bwana ni roho. Ukishapatia Mungu, ondokea. Amen. But Biblia imetuagiza hapa ya kwamba bear one another's burden. Kuna mizigo Mungu amekubali sisi kama wanadamu tuweze kusaidiana. Mwathani arogocwo. Hauwezi kuwa unalala njaa alafu ni kamzigo alafu unapea Mungu. Hiyo kamzigo tunastahili kusaidiana hapa. Mwathani arogocwo. Tuone ya kwamba umepata unga. Amen. Tunashukuliana mizigo, si Biblia inasema hivyo? Shukulianeni mizigo. Nawe uwe mtu wa kushukulia wengine mizigo. Nawe kuna siku yako itafika utashukuliwa mzigo. Utasaidiwa mzigo ndani yako. Bwana apewe sifa. Lakini wengine hawataki kubeba mizigo ya watu. Amen. Kuna wengine hata wanaka mzigo hata ya kanisa. Bwana atukuzwe. Wengine hana mzigo ya mwingine. Yeye tu anajitaka yeye mwenyewe. Inaitwa roho ya kujipenda. Na hiyo roho ya kujipenda itakuelekeza mahali pabaya. Bebea watu mizigo. Amen. Saidia watu mizigo. Na unasaidia mahali unaweza. Mwathani arogocwo. Si ati kuna unaanza chukua hiyo mizigo yote alafu iwe kibada ni kikubwa kwako. Lakini hii mizigo Mungu anasema tusaidiane ni mahali utaweza. Bwana apewe sifa. Mahali utaweza usaidie mtu. Si ni kweli katika jina la Yesu? Yeah? First Peter 5:7 inasema God cares for us. Mwathani arogocwo. God cares for us. Yeah? God cares for us. Wacha nisome hiyo alafu tuombe. Tumalize ibada yetu. First Peter 5 and verse 7. Inasema, casting all your care upon him for he cares for you. Ati ukipatia Mungu mzigo, naye sasa maandiko inasema kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Ati ukipatia Mungu mzigo, naye ataanza kujishughulisha kwa mambo yako. Amen.
Mambo hii unaona ya kwamba inafanya ulie kila wakati. Ati ukimpatia mzigo ataanza kujishughulisha na wewe, ataanza kukushughulikia. Amen. Utaona ukibarikiwa mpaka unashindwa, kwani hii baraka ilikuwa imekaa namna gani? Kwani hii mlango ilikuwa imekaa namna gani? Lakini Mungu ameanza kushughulika kwa sababu he cares for us. Bwana yetu apewe sifa. He cares for us. Amen. Lakini kuna kitu kingine Mungu anaweza fanya ukae naye. Ya mwisho, andika hii ya mwisho. Na sitasoma ingine. Andika hii ya mwisho. Second Corinthians. Second Corinthians chapter 12 and verse 9. Verse 9. Inasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Huyu ni Yesu alikuwa anaongea kwa Paulo. Unakumbuka Paulo? Paulo alikuwa na mwiba. Paulo ali na mwiba wale mwili wake. Aliomba Mungu, akaambia Mungu, Baba, ninaomba niondolee hii mwiba ndani yangu. Mungu alikuja akamwambia namna gani? Neema yangu imekutosha. Wakati mwingine neema ya Mungu na uweza wa Mungu huwa unatimilika katika udhaifu. Amen. Unaona hiyo udhaifu uko naye, hiyo kaudhaifu unaonaka ukiwa naye mpaka uko na ka stress. Nataka nikwambie Mungu hutimilika katika hiyo udhaifu, na Mungu anajisifu na hiyo udhaifu. Mwathani arogocwo. Ngai nĩegocithagia na ũndũ ũcio ũrona thĩinĩ waku ati wewe ni mdhaifu. Mungu huwa anajisifu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo siku ya leo mpendwa, ndio tuweze kuomba, kwa sababu mambo ni mengi wapendwa. Mizigo ni mingi tumebebeshwa na shetani, na mizigo ni mingi tumebeba sisi wenyewe na tumebebeshwa na watu. Lakini kuanzia leo, si uchukue hiyo mizigo upatie Bwana. Hata mimi nitapatia Bwana mizigo ingine hapa kanisani, hata mizigo ya kwangu nitapatia Mungu aweze kushughulika, kwa maana he cares for us. Bwana apewe sifa. Bwana ni rogoso, na itakuwa ni baraka katika jina la Yesu. Tusimame tu na miguu yetu mbele za Bwana. Amen. Bwana apewe sifa. Si kila mtu hapa amebeba mzigo. Kuna mambo unasikia kwamba ni mazito katika maisha yako, katika moyo wako, lakini hiyo mizigo ni vizuri ukaweze kumpatia Bwana katika jina la Yesu. Kuna mwimbaji wa wimbo aliimba akasema ya kwamba jaula icokire nereranogia, jaura mĩrigo ciande ndĩmoritũhĩre, mũrĩkĩra makinya makwa nĩguo nyone ũtheri, na ngĩkorwo oyo kahitha. Situimbe tena tu kidogo. Njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia, njaũra mĩrigo ciande ndĩmoritũhĩre, mũrĩkĩra makinya makwa nĩguo nyone ũtheri, no ngĩkona ũũru mbere ndakoyo kahitha, njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia, njaũra mĩrigo ciande ndĩmoritũhĩre, mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri, no ngĩkona ũũru mbere ndakoyo kahitha. Si kila mtu ashukue hiyo mizigo.
Unasikia kwa mabega yako ni nzito, kwa moyo wako ni nzito. Si uchukue tu upatie Bwana katika jina la Yesu. Sifungue kinywa chako dakika moja, omba Mungu wako, yeye ndiye anasema leta mizigo yako nami nitakupumzisha, nitakupatia raha katika nafsi yako. Na ukisikia Bwana akiitana, anajua ya kwamba watu wamelemewa na mizigo mizito, watu wameshindwa, karibu waanguke, karibu wazimie, na ndiposa Bwana ametumana leo tuweze kumpatia kila mizigo. Nena na Mungu wako, patia Bwana hiyo mizigo ya nyumba yako, mizigo ya biashara, mizigo ya watoto wako, mizigo ya maisha yako. Pea Bwana, pea Bwana leo, pea Bwana leo. Anataka kukupatia raha ndani ya nafsi yako kwa jina la Bwana. Asante Jehova. Oh, mchana wa leo katika ibada hii umetutumania kama kanisa ya kwamba Jehova, ile mizigo yote imetulemea, imetushinda, tumeibeba, tumebebeshwa na shetani. Siku ya leo wasema tukupatie Baba, chukua hii mizigo ya maisha yetu, mizigo ya nyumba zetu, mizigo ya ndoa zetu, mizigo ya biashara. Beba Jehova, chukua hii mizigo Baba, tumeibeba, twasikia kuzimia, twasikia kulemewa. Baba wa rehema, hata miguu ya watu wengi imekosa nguvu, mioyo ya watu wengi imekosa nguvu, lakini leo Bwana tunakupatia mizigo imetulemea, imetulemea Bwana, imetulemea Bwana, katika jina la Yesu. Baba wa rehema, chukua hata mizigo ya kanisa lako, ya nyumba lako, chukua hii mizigo kwa jina lako Baba wa rehema. Mizigo Bwana, tuchukulie mizigo Baba wa mbinguni. Tumeshindwa, imetulemea, wengi wanazimia, wengi wanashindwa. Baba wa rehema, chukua hii mizigo ya nyumba lako katika jina la Bwana. Mambo mengine Bwana inakaa kama milima mbele zetu Jehova, lakini si maandiko yako ulisema ya kwamba utaenda mbele yetu Jehova na kuyeyusha na kupawazisha kila milima mbele yetu Jehova. Tunakuomba Bwana, hii mambo Jehova katika maisha yetu Bwana wa rehema, kwa hawa wazee, kwa hawa wamama, kwa hawa vijana na watoto Bwana, hii mizigo imewalemea, wasaidie, wasaidie. Maandiko imesema when we cast our cares, our burdens unto God, He cares for us. In the mighty name of Jesus, naomba siku ya leo that may Almighty God sustain us. Baba, tushikilie, tushikilie Bwana, tushikilie Bwana, shikilia watu wako, shikilia watu wako, wasianguke, wasilemewe kwa jina la Bwana. Mambo ni mazito, mambo ni magumu kwa taifa letu, kwa dunia mzima, kwa nyumba zetu Baba, kwa biashara, mambo ni mazito, hata kwa ndoa. Baba wa rehema, unasema ya kwamba unategemeza watu wako, unawashikilia, hawataanguka, hawataanguka. Bwana wa rehema, tusaidie Bwana, tuonekanie katika jina la Bwana. Ni asante Jehova, pokea sifa Bwana, pokea utukufu Jehova. Baba tumesumbuka, Baba tumesumbuka kwa jina lako Mfalme. Maandiko inasema njooni kwangu ambaye mnasumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Baba wetu wa rehema, tusaidie Baba mizigo kwa jina la Bwana, ikilia maono ya kanisa, ikilia fundraising yetu Mungu wa rehema, ikilia mahitaji wate ya kanisa, ikilia mahitaji ya watu wako, ikilia hiyo vita Baba wa rehema, hao watu wako wamekuwa wakiombea jamii zao Bwana, imekuwa kama mzigo, wasaidie, wasaidie Bwana, wasiangushwe, wasiangushwe kwa jina la Bwana, watie nguvu kuanzia siku ya leo. Katika jina la Bwana tunajiombea neema Baba, kuanzia siku ya leo, katika jina lako Mfalme, tunaomba neema yako.
Tunaomba neema yako Bwana itusaidie na itushikilie Bwana katika jina la Yesu. Kuna wengine Bwana wako na mizigo ya kulipa manyumba, wengine wako na mizigo ya kulipa madeni, wengine wako na mizigo ya kulipa manyumba, lakini Bwana wengi wako na mizigo ya kusomesha watoto, lakini Bwana kuna watu wengi Bwana wameanza kuhuzunika ndani ya mioyo yao vile watoto wao watarudi shule. Baba, tunaomba hiyo mizigo Bwana kwa wazazi ichukue Jehova, ichukue Bwana, walipie school fees, walipie manyumba, walipie madeni kwa jina la Bwana. Baba wetu wa mbinguni, hakuna kama wewe. Tumeona ya kwamba that burden can stress us, O God. It can oppress us, O dear Father. Tunakataa ile depression, tunakataa ile stress kwa watu wako Mfalme. But oh God, tusaidie hii mizigo Bwana, katika jina lako Mfalme, tushindanie Mwokozi. Hatutaaibika katika dunia hii, hatutalemewa na lolote, kwa maana kuna mahali pa kukimbilia na ni kwako Mungu wa maajabu, katika jina la Kristo Yesu. Twakuinua Mfalme mwema, kwa sababu yeye ni mtakatifu, katika jina la Kristo Yesu. Inua mkono wako mbele za Bwana ili niweze kukuombea neema ya Bwana katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana amekuja ili aweze kukusaidia kila mizigo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu twainua mikono yetu juu kwako Mfalme. Baba, tukinyenyekea miguuni mwako, na Baba uliye mtakatifu, every burden in our life tunaishukua na tunakupatia Bwana. Utusaidie hii mizigo ya familia zetu Bwana, tusaidie mizigo ya ndoa zetu, tusaidie mizigo ya hiyo biashara inaonekana imeanguka, mwingine hana kazi. Baba, chukua hiyo mizigo katika jina lako Mfalme. Hata mizigo ya familia zetu, mahali tumezaliwa, mahali tumetoka, to our relatives, O God. Baba, chukua hiyo mizigo katika jina lako Bwana. Kuna wengi hapa hatuna amani kwa kuona damu yetu Baba ikihangaika, chukua hiyo mizigo katika jina la Bwana. Asante Mwokozi, na kama kanisa twainua mikono yetu juu, kwa maana kuna mizigo imetulemea katika hii nyumba yako Baba, ichukue maono yetu Bwana, hali ya kutafuta shamba, pesa ambazo zinahitajika, watenda kazi Jehova Baba uliye mwaminifu, chukua hii mizigo Bwana katika jina la Bwana, chukua hii mizigo Bwana, that you may sustain your church, O God, that you may sustain your people, my Father, katika jina lako Bwana, naomba ukatushikilie Mwokozi. Shetani anataka kuona tukianguka, bali hatutaanguka, tutainuka katika jina la Bwana. Mizigo yote tumebebeshwa na shetani, ya magonjwa, ya ufukara, ya umasikini, ya mateso, mizigo yote tumebebeshwa na maadui, wachawi na waganga, madivaina, hiyo mizigo yote Baba wa rehema tusaidie, hatutaanguka, hatutaanguka, hatutalemewa. Baba tushikilie, kwa maana umetuahidi ya kwamba unatupatia raha katika nafsi zetu, katika jina la Bwana. Baba, siku ya leo, mkombozi wa maisha yetu, kuna wengi wanatarajia kuona watu wako wakianguka, wakifungiwa nyumba, wakiaibishwa kwa watoto, lakini hawa Bwana hawataaibishwa, hawataanguka. Any burden, oh God, Baba tunakupatia kwa jina la Bwana, ondoa kila huzuni kwa wazazi Jehova. Wengine wanaangalia hawana kazi, hawajakuwa na kitu, lakini watoto wanaelekea shule, wamebakisha wiki moja. Baba, siku ya leo mizigo ya school fees Bwana tusaidie Baba, ichukue, tetea Wakristo, wacha ikajulikane wewe ni Mungu kwa watu wako Jehova. Ondoa aibu kwa watu wako katika nyumba lako, kwa madhabahu yako, katika jina la Yesu. Baba wetu wa rehema, naomba ukachukue mizigo ya watu ambao wamelemewa na kulipa manyumba katika jina la Kristo Yesu.